Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kanisa la Saa 11, karibu tena katika masomo yetu. Kabla ya kuingia kwenye somo letu la jioni ya leo, naomba tuweze kupiga magoti ili kwamba tupate ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kwako jioni ya leo tukiliitia jina lako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya mtazamaji anayeendelea kufuatilia vipindi vya Kanisa la Saa 11. Tunapoenda kusoma na kujifunza somo la leo, tunaomba uwepo wako, Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu na kiongozi wetu tangu mwanzo hadi mwisho. Utusamee dhambi zetu, ututakase, utusafishe, tubatize kwa Roho wako Mtakatifu. Ujumbe huu ukapata nafasi katika mioyo ya watoto wako na mapenzi yako yatimizwe mwisho wa siku. Ndilo ombi nimeomba nikiamini na kutarajia kwamba umelisikia na kulijibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina. Somo letu jioni ya leo, mtazamaji, linasema zawadi kuu na kiini na msingi wa wokovu wetu. Kwa lugha ya Kimombo, the crowning highest good gift, the essence and the very foundational basis of salvation. Kiini cha wokovu ni kipi kwa Mkristo, kwako na kwangu? Kiini cha Injili kinadhihirishwa kwa namna gani? Tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Wakolosai 1, fungu lake ni la 27. Colossians chapter 1 verse 27. Wakolosai 1:27. Wakolosai 1:27.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa lugha ya Kimombo, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Kristo ndani yetu ndilo tumaini la utukufu. Tumaini la utukufu. Sasa katika somo letu, lengo la kuleta somo hili, mtazamaji mpendwa, ni kwa sababu wengi wa walimu na wengi wanaofundisha neno la Mungu wameishia kutazama mauti ya Kristo kule msalabani au kafara ya Kristo kule msalabani kwamba ndiyo mwisho wa mambo yote, pasipo kuzingatia swala muhimu la kafara nyingine, au kwa kutotambua kwamba kuna kafara mbili kwa upande wa mwana wa Mungu. Napozungumzia swala hili kwamba kafara mbili kwa upande wa mwana wa Mungu, hili ni swala muhimu na ni swala ambalo tunalihitaji kuliangazia zaidi kwa kutenganisha hizi kafara mbili. Kwa kutokuwa na utambuzi wa hizi kafara mbili, kuna kitu ambacho bado hakijaweza kutambuliwa na kuonekana kwa maisha ya kwa maisha ya, kwa lugha rahisi wanasema kwamba professed Christians, wale wanaojitambua kuwa ni Wakristo, kuna kitu wanakikosa kwa asilimia kubwa, na walimu hao wengi hawajaweza kuwa na utambuzi huu wa kutambua kwamba kuna kafara mbili za mwana wa Mungu alizozifanya. Na hizi kafara mbili wameishia kuangalia upande wa msalaba peke yake, mauti yake mwana wa Mungu, mwana wa Adamu aliposulubishwa kule msalabani. Kafara ya msalaba tu ndiyo imebaki, au shetani ameweka giza ili kwamba kafara nyingine ya muhimu pia isiweze kuonekana. Na tutakapojifundisha somo hili tutakuja kuona kwamba ni kutokana na kafara hiyo ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo imezalisha au imekuwa ni matokeo yake kwamba tunapata kitu inaitwa tiba. Tiba kwa ugonjwa wa nini? Wa dhambi. Dhambi ni ugonjwa kwa sababu gani? Matokeo yake, mwisho wake ni mauti. Wengi wanaofundisha mafundisho haya, hasa masuala ya Injili, suala la uokovu kuhusiana na Kristo na kila ambacho amekifanya na yale ambayo ameyapitia na akawa kielelezo kwetu, wameangazia suala la kifo chake msalaba tu kwamba ndiyo kiini cha wokovu wetu. Je, kuna uwezekano kuna kitu wamekifungia nje? Je, kuna uwezekano kuna kitu hawajakitambua wao wenyewe? Je, wanaweza wakaangukia kwenye lile kundi kwamba hao ni viongozi vipofu wasiokuwa na utambuzi wa kiroho? Katika somo hili tunaenda kuangalia na tuweze kugundua kwamba ikiwa kuna wale wanaofundisha mambo haya na hawatambui kwamba kuna kafara mbili kwa upande wa mwana wa Mungu, kuna kitu wanakikosa. Without Christ formed within, the cross will not avail one person's salvation. Hebu sikiliza hapo kidogo, kwamba bila Kristo kufanyika ndani yetu hakuna hata mmoja ambaye anaweza kufikia wokovu.
Yaani hakuna hata mmoja ambaye ataweza kuokolewa bila nini? Kristo kufanyika ndani yetu. Kumbuka tumesoma Wakolosai 1:27. Siri kuu ya utauwa ni nini? Kristo ndani yenu, Christ in you. Christ died 2000 years ago, yaani takriban miaka 2000 Kristo alikufa. For all who will receive him formed within. But not one person will benefit from his death on the cross unless Christ is formed within in the heart of man. Sasa hapa tunakuja kuona ya kwamba pamoja na kwamba Kristo alikufa zaidi au takriban miaka 2000 iliyopita kule msalabani, hakuna hata mmoja anayeweza kuokolewa pasipo Kristo kufanyika ndani yetu. Hilo liko wazi. Viongozi hawa vipofu wanaofafanuliwa kwenye kitabu cha Isaya 56 mstari wake ni wa 10 hadi 12, inasema ya kwamba even those of the Reformation, yaani kwamba hata wale hata baadhi au hata wale wanaojumuisha wana matengenezo have missed the very essence of the plan of salvation. Hawajaweza kutambua kiini hasa cha uokovu. They failed to realize that the Son of God made another eternal sacrifice at his incarnation in the sanctuary in heaven. At the time he emptied himself of his former Godhead only being state and was come in the likeness of sinful flesh to retain his combination with humanity forever. That act which occurred before the cross event was a forever death to his original deity only existence. Yaani hapa hata wana matengenezo wengi wamekikosa kitu hiki, kuwa na utambuzi wa kiroho kwamba kabla ya mauti ya msalaba ambayo ilikuwa ni kafara, Yesu kuuliwa kule msalabani, hiyo ni kafara, ila ni kwa ajili ya nini? Ya ukombozi, yani redemption kama ungependa, kubebeshwa zile dhambi zetu zote, akalipia deni tulilokuwa tulipe. Ila ni kitu gani wamekikosa? Ni kukosa utambuzi kwamba deni, pamoja na kwamba deni limelipwa, kuna jambo ambalo limetolewa hapo kabla ya kule msalaba, au kuna zawadi kuu ambayo ilitolewa. Na hii zawadi kuu ni nini? Ni nafsi ya uzima wa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu. Sasa kwa mfano, unapokuja kupata mafundisho kama vile Utatu Mtakatifu, ya kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo na wakati wote au milele zote kama nafsi iliyojitegemea, moja kwa moja ni mpinga Kristo, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii, tembea moja kwa moja kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 3:17, now the Lord is that spirit. Basi Bwana ndiye yule Roho. Now the Lord is that spirit. Kitabu cha Wagalatia, Galatians, Wagalatia 4, Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, wana Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Aliaye ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani yetu ni nani? Ni Roho wa mwanawe, the Spirit of Christ. Roho wa mwanawe ndiye aliaye mioyoni mwetu. Aya, sasa katika hali hii tunakuja kugundua hapa kwamba Wale wasiokuwa na utambuzi huu wa kiroho wanahesabiwa kwenye kundi moja na vile ambavyo Isaya anafafanua zaidi kwenye Isaya 56 verse 10 to 12 kwamba ni walinzi vipofu. Kwenye kitabu cha SDA Bible Commentary ukurasa wako wa 155, 7 ABC 155, ambayo pia inahusiana na Wafilipi 2 kuanzia 5 hadi 8. Yaani kwa lugha rahisi anasema hapo kwamba literally emptied himself, kiuhalisia alijivua, kiuhalisia alijimwaga. This emptying was voluntary. Angalia Yohana Injili 10:17 na 18. It was not possible for Christ to retain all the tokens of divinity and still accomplish the incarnation. Haikuwa rahisi, haingewezekana Kristo abakize sifa za kiungu au za kimungu na bado akamilishe swala la kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani hapa ndipo inakuletea picha au taswira muhimu hapa kwamba alipokuja katika mwili wetu, anapokuja katika mwili wetu, anapochukua ubinadamu wetu, sifa za kimungu. Hebu angalia kwamba hapa sifa za kimungu, angalia zile three omnis. Uwepo kila mahali, kutambua yote au kujua yote, na mwenye nguvu. Na kwa kweli inadhihirisha au inadhihirishwa alipokuwa hapa duniani, ndipo hatungeweza kumuona kila mahali. Kama alikuwa mahali pamoja, kama angekuwa Judea, wakati huo huo hangekuwa Nazareth au Yeriko. Ni nini kilimzuia? Na tunajua kwamba kabla ya hapo angekuwa kila mahali, kama vile Baba is omnipresent everywhere. Ni nini kimefanyika kwa upande wa mwana wa Mungu, upande wa Kristo? Sasa hapo tumesoma kwenye Yohana Injili 10 mstari wa 17 na 18 kwamba hili alilifanya mwenyewe. Hebu tusome hapo Yohana Injili mstari wa 10, sura ya 10, mstari wake ni wa 17 na 18. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, nami ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. I have power to lay it down and take it by myself. It was a sacrifice that man cannot yet completely comprehend. Yaani hii ni kafara ambayo mwanadamu kwa ukamilifu hawezi akaitambua kiukamilifu. For deity to empty itself and take upon itself humanity forever. This sacrifice is not comprehended as it should be, more especially to the early church fathers or the leaders of the Reformation. Hii zawadi na hii siri kuu na hili swala muhimu la kwamba Kristo in his pre-incarnation states, yaani Kristo katika hali yake ya kwanza kabla ya kuja katika mwili wetu, kwamba uungu ungechukua au uungu ungekuja katika ubinadamu wetu, yaani kwamba mwana wa Mungu angekuja katika ubinadamu wetu at incarnation, kwa kuzaliwa katika sura nyingine.
Na kwamba uungu au deity could empty itself, kwamba ungejivua sifa za kiungu. No man can completely comprehend. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulielewa kwa ukamilifu. Even the church fathers, early church fathers, yaani watangulizi wetu wa imani, kwamba hata wangeweza kulielewa kwa ukamilifu, ila tunakuja kuona kwamba aliyeweza kuwa na uelewa huu, aliyefunuliwa uelewa huu ambao unaendelea kuangaza zaidi kwa kizazi hiki cha mwisho ni nabii wa Mungu Ellen White. Ushahidi ni wapi? Kwa mfano, muangalie kama nani yule Elliot J. Waggoner na A.T. Jones. They ended up falling into the trap of Kellogg. Waliishia kuangukia kwenye mtego wa John Harvey Kellogg. Kwa maana ya nini? Utatu Mtakatifu. Pamoja na kwamba Mungu aliwatumia kuleta ukweli wa haki kwa imani mwaka 1888, 1888, righteousness by faith. Lakini pamoja na hiyo, mjumbe wa Mungu alimuonya Elliot J. Waggoner wasiweze kuembrace fundisho ambalo lilikuwa ni alfa ya uzushi kuhusiana na asili na tabia ya Mungu na Kristo. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba even the early church fathers, they messed up. Hawakuwa na utambuzi huu kiukamilifu concerning hili swala, lakini Mungu alifunua swala hili kupitia kwa mjumbe wake Nabii Ellen White. Ndiposa kwamba to the law and the testimony, Biblia na roho ya unabii. The crowning highest good gift of the Son of God that heaven could bestow. Ni zawadi gani kuu zaidi ambayo mbingu ingependa kuitoa zaidi ya kile ambacho imekitoa? Na ufafanuzi huu tunaweza tukaupata wapi? Hebu angalia kwenye kitabu cha Review and Herald, May 19, May 19, 1904, paragraph 1. Lakini ukipenda hiyo hali nyingine, volume 5 page 42. Anasema kwamba Christ declared that after his ascension he could send to his church as his crowning gift. Pointi ya kwanza, crowning gift, zawadi ya mwisho kabisa ya kukamilisha, the Comforter. Kwa hivyo ilikuwa ni nini? Ni mfariji who was to take his place, ambaye angechukua nafasi yake. This Comforter is the Holy Spirit. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, the soul of his life, nafsi ya uzima wake. Kwa hivyo mfariji huyu, comforter, msaidizi mwingine ni nani? Ni nafsi ya uzima wake. Na ili kwamba chochote kisije kikajikanganya, Biblia na roho ya unabii zinakubaliana. Kwa sababu gani? Kwa mfano, ni namna gani tumekuja kuona kwamba Roho Mtakatifu, kwamba Kristo ni Roho Mtakatifu kwa namna gani tena? Nasema kwamba mjumbe wa Mungu Ellen White anasema ya kwamba we need the Holy Spirit which is Jesus Christ. Je, alikosea? La hasha. Njia tu ambayo Roho Mtakatifu angekuwa ni Yesu Kristo ni kutokana na kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, yaani hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi. Hali yake ya kwanza ya kuwa, kutokana na kwamba Mungu ni Roho. Sasa katika kuzaliwa kuwa katika sura nyingine, Kuna kitu kilifanyika ambacho tunaenda kukiangalia hapa tuweze kulielewa zaidi na ni namna gani mambo haya yanafunuliwa. The efficacy of his church, the light and the life of the world. With his spirit, Christ sends a reconciling influence and a power that takes away sin. Yaani, kwa Roho wake Kristo anatuma mvuto na nguvu inayoondoa dhambi. In the gift of the Spirit, katika zawadi ya Roho, yaani Roho ambayo imefafanuliwaje? His life, uzima wake, the soul of his life, nafsi ya uzima wake. Jesus gave to man the highest good that heaven could bestow. Yesu alitoa zawadi kuu kwa mwanadamu ambayo mbingu zingeweza kutoa. The Spirit was given as a regenerating agent. Roho alitolewa kama wakala anayefanya nini? Uisha, yaani kuumba upya, regenerating agents. Kama wewe ni mwizi, unakoma kutenda wizi. Kama wewe ni mzinzi, unafikia unakoma kufanya nini? Kutenda uzinzi. Yaani hiyo haliwezekani, hilo haliwezekani pasipo Kristo kufanyika ndani yako. Ndiposa unapokuja kufikia kuhitimisha kwamba hey, haya majaribu ni mazito, hauwezi ukaishi maisha matakatifu, hauwezi ukaishi bila kuzini, ni kwa sababu Kristo hajafanyika ndani yako. Hatujamruhusu akae ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu katika uungu, zawadi kuu ambayo mbingu zingepata kuitoa. Tutakapomruhusu atatupatia uwezo na nguvu ya kushinda, na haya majaribu yatakuwa sio kitu tena. That is the essence of salvation, kiini cha wokovu, kwa sababu ya tiba ambayo ilitolewa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Tunaenda kuiangalia hapa tunapoendelea kujifunza somo hili ambalo limekosa utambuzi wa kiroho kwa wengi, hata wale wanaofundisha. And without this, sasa sikiliza hapo, this is very important, kwamba Roho alitolewa kama wakala anayeuisha. The Spirit was given as a regenerating agent. Aha. And without this, kwa hivyo bila kutolewa kwa Roho, the sacrifice of Christ would have been of no avail. Bila Roho kutolewa, kafara ya Kristo, yaani maana yake kule msalabani, haingekuwa na maana yoyote. Wewe ondoa zawadi kuu ambayo ni Roho Mtakatifu, ambayo ni nafsi ya uzima wake, his divine nature, utabaki na msalaba tu, mwanadamu Kristo aliyesulubishwa kule msalabani. Hiyo kafara haitakuwa na maana yoyote. Kwa sababu gani? Utakuwa na nini? Imelipa deni la dhambi, si ndio? Aha. Ila haijatoa tiba. Tiba maana yake ni kwamba pamoja na kwamba tumekombolewa, tumelipiwa deni, tunahitaji tiba, tusiendelee kutenda dhambi. And that is the good news about the gospel. Hiyo ndiyo habari njema kwa upande wa Injili. Tukome kutenda dhambi. The good news is stopping sinning, ni kukoma kutenda dhambi. It is by the Spirit that the heart is made pure. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa mpya au kuwa bila mawaa. Through the Spirit the believer becomes a partaker of the divine nature. Sasa hatuwezi kuwa washirika wa asili ya uungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Christ has given his Spirit as a divine power to overcome all hereditary and cultivated tendencies to evil and to impress his own character upon The church. Sasa namna gani ataweka tabia yake ndani yetu? Tutajaribu kwa nguvu zetu tuige mfano wa Kristo, ila bila yeye kufanyika ndani yetu, rafiki zangu, watazamaji, walimu wanaofundisha, bila utambuzi huu, tutajaribu kuwa Wakristo, lakini haiwezekani bila yeye kufanyika ndani yetu. Na kwa njia ipi? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa usipokuwa na utambuzi wa hili, usipotambua zawadi iliyotolewa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na ni wapi? Kwenye nyua za mbinguni. Ehe. In the heavenly sanctuary. Kuna kitu kilifanyika. Mwili wake wa kwanza, tutakaposema kwamba hakuwa na mwili wa kwanza, tutakuwa tumekosea. Kristo alikuwa na mwili. Huo mwili ulienda wapi? Ndiyo maana yake kwamba kabla ya kuja hapa duniani, mwili wake wa kiroho ulienda wapi? He broke it voluntarily by himself. Sasa ndio maana ya kwamba the survival of Christ, kilichobaki ndiyo maana ya Holy Ghost. Na kwa sababu hiyo shetani ameiga kila kitu chema ambacho Mungu amekitenda ili kuchanganya watu wa Mungu wa akili wasiweze kuwa na uelewa huu. Hata ukweli huu utakapofunuliwa, wao wa kwanza kuupinga. Ndio maana wataishia kusema kwamba hakuna kafara nyingine, hakuna kafara mbili, kafara ni moja tu. Rafiki yangu, upinge usipinge, muda utasema, but it will be too late for you. Itakuwa muda umekuishia, utakuwa umepinga ukweli. Kafara hizi mbili, moja kule mbinguni na kule msalabani. Hizo kafara mbili hakuna kutenganisha. Ya mbinguni imetoa tiba. Tiba ni nini? Ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Na kule msalabani amebeba dhambi zetu zote, maana yake deni imelipwa. Sasa pamoja na kwamba deni imelipwa, tiba nayo inatolewa, zinaandamana zote pamoja. Hawezi ukatenganisha. You cannot separate. For instance, you cannot separate the gospel and the law. Hawezi ukatenganisha injili na sheria. Mwanadamu alikuwa ameasi nini? Sheria ya Mungu. Sasa injili, habari njema ya injili ni kwamba zawadi imetolewa ambayo ni Roho Mtakatifu, ili kwamba tuweze kutii Mungu na kushika amri zake. Hiyo ni kwenye Review and Herald May 19, 1904, volume 5 page 42. Ama ukipenda kuchukua moja kwa moja kwenye simu janja au smartphone, unaingia tu kwenye Review and Herald May 19, 1904, paragraph 1, teremuka. The sacrifice made at the incarnation. Kuna kafara ambayo imefanyika wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, ndiyo maana incarnation. Kwenye kitabu cha Manuscript Releases volume 12 page 409 paragraph 1, the darkness rolled away from the Savior and from the cross. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka kwa msalaba. Christ bowed his head and died. Kristo alinamisha kichwa chake na akafa. In his incarnation, if you believe in Ellen White as the prophet of God, ikiwa unamwamini mjumbe wa Mungu Ellen White kama nabii wa Mungu, sikiliza alivyofunuliwa kwenye Manuscript Releases na volume 12 page 49 paragraph 1. In his incarnation, kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, he had, amesema kwamba he had reached the prescribed limit as a sacrifice. Kumbe alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, but not as a redeemer, lakini sio kama mkombozi. As a redeemer lazima angeenda mpaka kule msalabani, so that he experienced Apitie kila kikombe kichungu, hata anaposema ya kwamba "My Father, why hast thou left me?" Mbona umefanya nini? Umeniacha. That was a bitter experience. What was it about the incarnation in and of itself that reached the prescribed limit as a sacrifice? Ni nini kuhusiana na kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kama ungependa, kwamba ilikuwa imefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara? What was the prescribed limits that was involved with the sacrifice on the part of the Son of Man? Hivi ni kafara, yani ni viwango vipi vilikuwa vimepangwa kama kafara? The prescribed limit of the everlasting covenant was the death of the testator. Kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara ni nini? Ni kifo cha muhusia. Yaani muhusia maana yake ni testator, is the death of the testator. Testator ni muhusika katika agano. Muhusika katika agano maana yake ni kwamba kulikuwa na kubaliano au agano kati ya baba na mwanawe. The everlasting covenant was the agreement between the father and the son. So what was the agreement? Ni kwamba aliyefanya agano katika makubaliano hayo lazima mauti yake yangekuwepo yadumu. Na hayo tunapata hii clue unaitoa wapi? Kwenye Ibrania 9:16 na 17. For where a testament is, maana agano lilipo, there must also of necessity be the death of the testator. Lazima mauti yake aliyelifanya iwepo, aliyelifanya iwepo. Sasa mwana wa Mungu alifanya agano akiwa katika hali gani? Mwanadamu hakuwa ameasi wakati wanafanya agano, everlasting covenant, na mpango huu umekuwepo milele zote. Sasa katika kipindi hiki ambapo wanafanya agano, in what state was the Son of Man? He was in this state, in the state of God in the highest sense. Christ was in this state, God in the highest sense. Na ndiposa kwamba ingewezekana tu for him to step in and pay for that debt because he was equal to that law that was transgressed. Yaani ingewezekana tu kwamba yeye aingie kwenye viatu vya kulipa deni ya sheria iliyokuwa imevunjwa. Kwa sababu gani? He was equal to that law. Alikuwa sawa na hiyo sheria. No one else could pay that. Hakuna mwingine angelipa hiyo. Anasema kwamba 17, for a testament is of force, maana agano lina nguvu tu after men are dead. Otherwise it is of no strength at all while the testator liveth. Kwa hivyo agano haliwezi kuwa na nguvu ikiwa aliyelifanya bado yuaishi au bado yu hai, bado angali hai. Yaani agano la milele haliwezi kuwa na nguvu leo hii ikiwa aliyelifanya angali hai. Wengi leo hii nasema kwamba wengi pamoja na wana matengenezo pia, lakini pia wakiunganishwa na Waadventista wa Sabato wa GC, wale waliolikumbatia fundisho la Utatu Mtakatifu, have denied, wamekataa the incarnation was a second sacrifice of the Son of Man.
Hebu naomba nirudie hapo. Wengi leo hii wakiwemo pamoja na wale wanaojitambua au wanaojiita kwamba ni Waadventista wa Sabato, ila ni wajina kwa sababu wamekataa ukweli. They have removed God. Unasadiki hayo? Ingia kwenye kitabu cha Selected Messages book 1 page 204 205. Kwa kukataa mafundisho ya kibibilia na roho ya unabii ni kumuondokea nani au ni kumuondoa nani? Mungu in the assemblies. Anasema kwamba they have denied that the incarnation was a second sacrifice of the Son of Man. Yaani wamekataa kwamba incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, sio kafara kwa upande wa mwana wa Adamu. Such a denial directly contradicts the Holy Spirit gift to the church in the person of Ellen White as well as common sense. Kukataa kwamba kuzaliwa katika sura nyingine siyo kafara na haikuwa kafara ndani yake ni sawasawa au ni kukataa kipawa cha Roho Mtakatifu ndani ya mjumbe wa Mungu ambaye ni nani? Ellen White. Ni kwa nini tunasema hivyo? Hebu angalia yeye anasemaje. Je, kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni kafara na kafara ndani yake kabla ya ile ya msalaba? Kwenye kitabu cha Selected Messages Book 2 page 185 paragraph 1. Jumbe zilizochaguliwa ukurasa volume yake ni ya pili, ukurasa wa 185. The incarnation of Christ, the incarnation of Christ, kuzaliwa katika sura nyingine kwa nani? Kwa Kristo, was an act of self sacrifice. Ilikuwa ni tendo la kujitoa kafara. Ilikuwa tendo la kufanya nini? La kujitoa kafara. Sasa unaona hata mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba kumbe kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni tendo la kuzaliwa, ni tendo la kujitoa kafara. Ilikuwa ni kafara na kafara ndani yake. Tutakapopingana na mambo haya, tutakuwa tumekataa ushuhuda wa Yesu. It was the sacrifice that made the incarnation, that made the gift of the Holy Spirit, divine nature of Christ, available for implanting in man. Ni kutokana na kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu, incarnation, yaani kabla ya msalaba, lilikuwa ni tendo la kuzaliwa katika sura nyingine ambalo limetoa zawadi. Zawadi ipi? Ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni divine nature of Jesus Christ, asili ya kimungu ya mwana wa Mungu, available for implanting in man. Ni kutokana na hiyo kafara ambapo tunakuta kwamba kuna tiba au zawadi kwa ajili ya kupandikizwa kwa mwanadamu. Ndiyo siri kuu, Christ in you. So what is the great mystery? Is Christ in you. The essence of salvation, Christ in you. Kristo ndani yako, Kristo ndani yangu. Anayekaa ndani yangu ni nani? Anayekaa ndani yako ni nani? Ni mwanadamu Kristo Yesu aliye na alama za misumari? La hasha, ni Roho Mtakatifu, the divine nature of the Son of God. Kwenye manuscript ya 34, manuscript 34 1894, lakini ukipenda kwenye God's Amazing Grace ukurasa wa 244, God's Amazing Grace page 244. The sanctification of the soul by the working of the Holy Spirit is the implanting of Christ's nature in humanity. Utakaso wa nafsi kupitia kwa Roho Mtakatifu ni upandikizwaji wa asili ya kimwanadamu au asili ya kibinadamu, asili ya Kristo, samahani, asili ya Kristo ndani ya ubinadamu. Hiyo ndiyo utakaso wa nafsi, sanctify us.
Utakaso ni kwa njia ya nini? Ya Roho, upandikizwaji wa Roho Mtakatifu, Kristo ndani yetu. Tunaenda kuangalia haya yote. Ellen White said that the incarnation was a sacrifice. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba mjumbe wa Mungu anasema kwamba ama alisema ya kwamba kumbe kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni kafara. She said that the incarnation sacrifice met the prescribed limit as a sacrifice. Na akasisitiza au akasema ya kwamba kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, but not as a redeemer, lakini sio kama mkombozi. The testator died at his incarnation to be born in the likeness of sinful flesh in a human being, Mary. But that did not redeem man. Hebu sikiliza hapo kwamba the testator au muhusia alikufa wakati wa nini? Wa kuzaliwa katika sura nyingine, ili aje au azaliwe kwa namna ya mwanadamu, sinful flesh, in a human being, Mary. Yaani hatua aliyoipitia mwana wa Mungu, hali aliyokuwa mbinguni ni tofauti na hali aliyokuja hapa duniani. Atasema ulikuwa mbinguni ukamuona hali aliyokuwa nayo. Alikuwa ni chapa ya nafsi ya baba yake. Malaika walivyomuona alivyokuwa mbinguni ni tofauti na alivyokuwa hapa duniani, kwa sababu amekuja katika mwili wetu. So something happened. Kuna jambo lilifanyika hapo kwamba mauti yake ya kwanza ni kwenye hema takatifu, mauti. Kwa hivyo kulikuwa na mauti nyingine, ndiyo, ila sivyo vile ambavyo wewe unachukulia na hiyo picture ya kwamba kuna mauti kama vile mwanadamu anakufa hapa duniani, kumbe ndivyo Mungu alikufa kule mbinguni. La hasha, hatujafufunuliwa zaidi kwenda hapo kwamba ni jinsi gani, ila angalia hapa kwamba, na hilo ni somo ambalo tutakuwa tunajifunza zaidi milele zote, lakini ni kwamba hali yake ya kwanza ya kuwa pamoja na zile sifa alipokuja katika mwili wetu, ubinadamu huu ulizinga zile omnis, yani omnis maana yake ni zile three omnis, omnipotent, omniscient, omnipresent, kuwa kila mahali, kujua yote na mwenye nguvu. Huu binadamu ulizinga or it cumbered. Hayo ni maneno ya nabii wa Mungu kama unamwamini Ellen White kwenye kitabu kile cha, lakini pia inakubaliana na Biblia kwenye kitabu kile cha Manuscript Releases volume 14, page 23 paragraph 3. Cumbered, akiwa amezingwa, hangekuwa kila mahali na kadhalika. So the testator at his incarnation. Kwa hivyo alipokuja katika ubinadamu wetu ilikuwa ni kafara na kafara ndani yake, ila that did not redeem man. Uunganishe na hiyo nukuu ambayo tumesoma juu, Manuscript Releases volume 12 page 409 paragraph 1. Not as a redeemer. Why not as a redeemer? Mbona sio kama mkombozi? Ingehitaji azaliwe tangu mtoto, apitie ujana, awe mtu mzima, ajaribiwe, afike kule msalabani, apitie njia ambayo mimi na wewe hatimaye tutapitia. Ndiposa leo hii Biblia iseme ya kwamba alijaribiwa sawa sawa kama vile ambavyo shetani atakujaribu, shetani atanijaribu. Awekewe dhambi zote za binadamu juu yake, ahisi ule utengo na baba yake. Ndiposa anaposema kwamba imekwisha, He has accomplished two sacrifices, one for regeneration, another one for redemption. Regeneration inatokana na nini? Na swala la incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo alitoa nafsi ya uzima wake, maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zawadi kuu ambayo ilitolewa. Nani ametoa? Ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ndiye ametoa Roho Mtakatifu au uzima wake. Redemption maana yake, ukisoma maana ya redemption dictionary au kamusi, is to set free, to save from a state of sinfulness and its consequences. Sasa katika hili ni maneno gani yanayojiri katika suala hili? Kumbuka tunaangalia kiini cha Injili, habari njema kwa upande wa Injili ni nini? Je, ni nini hasa? Ni kumkomboa mwanadamu tu na kulipa deni tu hivyo, au ni kutoa zawadi na tiba dhidi ya dhambi? The good news is stopping sinning, kuishi maisha matakatifu. Tiba ya kuishi maisha matakatifu ni nini? Ni Kristo ndani yako, ni Kristo ndani yangu. The incarnation, death of the Son of Man did not in and of itself provide a ransom. Yaani kwamba kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine na kifo chake halikuweza au kulipa deni ya dhambi aliyoitenda mwanadamu. The incarnation provided, sikiliza hapo sasa, na haya ni ya muhimu kuyazingatia. The incarnation provided a means to save us from the state of sinfulness but not its consequences. Yaani swala la kuzaliwa katika sura nyingine lilitoa suluhu ili tusiendelee kutenda dhambi, ila halikutoa suluhu kutokana na matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi ni pamoja ama ni baada ya kwamba wazazi wetu wa kwanza wametenda dhambi. Nani atuokoe sasa? Hebu sikiliza hapo. Matokeo ya dhambi ni kifo. The soul that sinneth shall surely die. Roho itendayo dhambi hakika itakufa. Ilihitaji kwamba deni lilipiwe, kwamba tutolewe kwenye hiyo sentence ya kwamba tunakufa, deni ilipwe. Ndiposa kwamba incarnation haikutoa msaada kwa ajili ya kulipa deni ya kwamba tumetenda dhambi, yaani haikulipa deni ili tusamehewe. Lakini angalia hapa, nasema kwamba hilo linawezekana pale msalabani ambapo alibeba dhambi zetu zote. Alidhihirisha hapa duniani kwamba isingewezekana mwanadamu atende dhambi, pamoja na kwamba shetani alisema kwamba unaona, Mungu, maagizo yako ni mazito, mwanadamu hawezi akaishi bila kutenda dhambi. The same arguments are being echoed from those who profess to be God's people. Hayo hayo matamshi yanasikika hata leo hii, hata walimu wakubwa wanaoheshimika wanaposema ya kwamba haiwezekani kuishi bila kutenda dhambi, haiwezekani kutunza hata Sabato. Those are lies. Hizo ni uongo. Hayo ni madai yasiyosimamishwa kwenye Biblia na Roho ya Unabii. Biblia na Roho ya Unabii inatuagiza tuwe wakamilifu, maana yake tuishi maisha matakatifu, na inawezekana ndiyo. Kumbe ni kutokana na kwamba Christ is implanted in us. His divine nature, asili yake ya kimungu imepandikizwa ndani yetu. Atatuwezesha tuishi kwa utii kutokana na upendo ambao umedhihirishwa.
The means to save us from sinfulness was the divine nature, Holy Spirit gift of the incarnation. Namna ya kutusaidia tuweze kutoka kwenye kutenda dhambi ni kutokana na kwamba Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Kristo, ilitolewa kwa ajili ya kutuuisha au kutu regenerate au kutuumba upya Kristo ndani yetu, tumaini la wokovu. But the consequence, lakini matokeo yake, of our violation of God's holy law is eternal death. Matokeo ya uasi wa sheria ni kifo. Ezekieli 18:4, 18:4, roho itendayo dhambi itakufa. The wages of death, sin is death. Warumi 6:23. 3:23. To protect his honor and integrity, God himself must prove that his commandments to men were possible to keep, for Satan has said they were not. Kwa hivyo ili Mungu athibitishe haya na adhihirishe tabia yake kwamba madai ya shetani ni uongo, ingebidi Mungu mwenyewe, God, to be manifest in the flesh, in the person of his Son. Kristo angedhihirishwa katika mwili, aje katika mwili wetu na athibitishe ya kwamba Adam, haungestahili uanguke uasi, na madai ya Mungu si mazito. Kwa uwezo wa Mungu unashinda. Man could not be set free from his sins until they were laid upon the Redeemer, and that was the redeeming act. Kwa hivyo swala la kukomboa linakuja kuthibitishwa baada ya kwamba Kristo amebebeshwa dhambi zetu zote. Lakini kabla ya hapo mwanadamu hakuwa huru kwa sababu alikuwa ameshaasi, na kwamba hatima yake ni nini? Kifo, na sio kifo tu, bali kifo cha milele. That did not occur in the incarnation deaths. Hilo halikufanyika wakati wa kuzaliwa, kifo cha kuzaliwa katika sura nyingine. Na tumetangulia kusema kwamba kifo cha kuzaliwa katika sura nyingine ni maana yake ni kwamba leo hii anaishi akiwa na alama za misumari. Tafakari hili, alama za misumari anazo mikononi. Tutamjua, utamjua, nitamjua tukiwa waaminifu. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Swali ni kwamba hakuwa na alama za misumari milele zote, hata huko awali. Sasa kabla hajaja hapa duniani alikuwa na mwili ambao haukuwa na alama za misumari, na tunakuja kuona kwamba amezaliwa hapa duniani mtoto mdogo, ila yule sasa aliyekuwa mbinguni kabla hajakuja hapa asiye na alama za misumari alienda wapi? Ndiyo maana yake kwamba survival of Christ, mwili wake wa kiroho ameuachilia au he has emptied himself, yani ameumwaga kama tungependa tu hivyo, na ndipo inakuja kudhihirishwa maana ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana maana yake tunashiriki nini? Mwili wake, sio mwili wa msalaba. Hebu sikiliza hapa, ikiwa una dhana hii potovu kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana tunashiriki mwili wake wa msalaba, mwili wa mwanadamu, mwana wa Adam, mwana wa Maria, mwana wa Mungu in a new sense, hapo utakuwa umenoga nje. Kwa nini? Maandiko yanasema kwamba alipokuwa anashiriki meza na wao aliwaambia kwamba chukueni mle, huo ndio mwili wangu, this is my body which is broken for you. Hakusema ya kwamba this is my body which is to be broken, lakini anasema kwamba this is my body which is broken for you. Maana yake mwili wa kiroho na damu yake Damu yake, maana yake ni Roho Mtakatifu. There is power in the blood. Which blood are we talking about? We are talking of the blood of the Son of God. In other words, there is power in the Holy Spirit. Tunasafishwa, tunatakaswa kwa damu ya Kristo. Damu yake ni ipi? Damu ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kuna uzima ndani ya Roho. Unapompokea Roho Mtakatifu unaanza kuishi milele. You receive the gift of eternal life. Kwa hiyo tunasema hapa kwamba the death of the testate of the covenant maker, but the act of having our sins laid upon Christ did not provide the remedy for sin. Tena ukienda upande wa msalaba, kitendo kwamba dhambi zetu zote zimetwikwa mwana wa Adam, mwana wa Mungu katika upeo mpya, halikutoa suluhu kwa ajili ya kukoma kutenda dhambi. Yaani unakuja kuangalia kwamba kumbe hizi kafara mbili hautazitenganisha, ya msalaba, tembea mpaka kule msalabani, na nyingine ni ya kuzaliwa katika sura nyingine. Na tumetangulia kuthibitisha kwamba anasema ya kwamba ilikuwa ni kafara ndani yake. Na hata ukisoma kitabu cha Wafilipi 2:5 hadi 8, who was in the form of God, aliona sio kitu cha kushikamanisha nacho au kushikamana nacho, bali he came, alifanyika kama mmoja wetu. That is a great sacrifice. Hiyo ni kafara kuu, na ndani yake ni kafara. Kwa hivyo zinajitegemea. That act and his death on the cross paid the penalty for our sins or the redemption cost. But the remedy, hebu sikiliza, remedy, suluhu, the essence of the salvation act, kiini cha mpango mzima au kitendo cha uokovu, was the gift made possible by the Son's incarnation act, the gift of his Holy Spirit divine nature laid aside at his incarnation as a gift to us for the purpose of regeneration from sin back into the image of his character, self-sacrificing love and righteousness by faith in his incarnation and redeeming acts in the Garden of Gethsemane and on the cross. Yaani kiini cha wokovu wetu, kiini cha Injili, the essence of the gospel, the essence of salvation lies on the fact that a way out, njia imefunuliwa ya kutokea, ya kukoma kutenda dhambi, na ambayo ni ipi? Hebu soma Titus chapter 3 verse 5 and 6. Tito, tunapoenda kukamilisha sehemu hii ya kwanza ili tuingie kwenye sehemu ya pili wakati utakapofuata. Tito 3:5 na 6 inasema hivi: si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Ni nini kinakufanya upya? Ni nini kinakuosha? Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunampokea Roho Mtakatifu kwa njia ya Roho, kwa njia ya Kristo. Maana yake Christ is the channel. Maana yake Kristo kutoa uhai wake, uzima wake, zawadi kuu Nafsi ya uzima wake, ndipo kuna tumaini letu. Tuko na mahali pa kushikilia kwamba isingalikuwa ni Yesu aliyetoa uzima wake, nafsi ya uzima wake, hatungekuwa na njia ya kutokea. Na hicho ndicho kiini cha wokovu, kiini cha Injili, the essence of salvation, the essence of the gospel. All of the above acts were essential to salvation. Yote mawili, vitendo vyote ni vya muhimu. Atasema kwamba kwa hivyo sasa kitendo cha msalaba hakina maana. Kina maana, yaani huwezi ukatenganisha, maana yake huwezi ukatenganisha kafara mbili. Kuzaliwa katika sura nyingine ni muhimu tena zaidi, kwa sababu ilitoa tiba. Bila kutolewa tiba, tungeendelea kutenda dhambi, na ndiposa unakuja kuona kwamba kuendelea kutenda dhambi ni uchaguzi. It's a decision, it's a choice. Tukiamua kwamba nikiamua, ukiamua kumpokea Kristo akae ndani yetu kwa njia ya Roho wake. And this is the great problem, na hii ndiyo shida ya wengi, kwa sababu tumekukosa kumfungulia Kristo mlango aingie ndani yetu kwa namna ya Roho Mtakatifu, naye ataziweka sheria zake ndani ya mioyo yetu. Maana yake tutamtii Mungu out of love, kutokana na nini? Upendo. Ikiwa mnanipenda mtazishika amri zangu. All of the above acts were essential. Kitendo cha msalaba kilikuwa ni cha muhimu, ndiyo, kwa sababu bila hicho nani angelipa deni? Mwana wa Mungu alilipa deni. Dhambi zangu alizibeba. He paid that debt on my behalf. Alilipa deni kwa niaba yangu. But the essence, hebu sikiliza hapo. Pamoja na kwamba vitendo viwili vilikuwa ni vya muhimu, the essence, the basis of salvation, msingi wa wokovu, was the gift of the Son's divine nature as a remedy for sin, yaani kwa kutoa zawadi kuu ndiyo msingi wa wokovu. That was his crowning act and the greatest gift that heaven could bestow, and without which his sacrifice on the cross would have been no avail, because it was not the cross that provided the cure, the remedy for sin. Msalaba hapo sipo tunakuja kuona kwamba ametoa uzima wake, nafsi yake ya uzima ya awali, uzima wake wa awali, incarnation. Incarnation ni kitendo cha kabla ya msalaba. Kwa hivyo incarnation imetoa zawadi ambayo ni Roho Mtakatifu. Sasa kule msalabani, hebu sikiliza hapa, nikurudishe nyuma kidogo. Anapozaliwa, anapobatizwa, samahani, anapobatizwa tunaona kwamba anajiliwa na Roho Mtakatifu. Na kule msalabani, kabla hajakata roho, anasema kwamba roho yangu naikabidhi mikononi mwako. Maana yake ni kwamba ninaikabidhi mikononi mwako Baba, ili kwamba uwape, uwatunukie watakaoniamini na watakaoamini kazi zangu, watakaonipokea wawe wana wako au wana wa Mungu. Yohana Injili 1:12. The cross provided a redemption from the penalty of sin by Christ taking our sins upon himself. Alilipa deni kutokana na kwamba tulikuwa tunatarajiwa au tunahitajika kufa milele. Yaani ni kama mtu ako amefungwa kule gerezani, anahitaji nini? Anasubiri nini?
Ama amehukumiwa kifo cha nini? Cha milele, lakini analipiwa deni hilo. Ndicho Kristo amekifanya kule msalabani kwa kubeba zile dhambi zetu zote. Those are the consequences of sin, matokeo ya dhambi. Akatukomboa kutokana na matokeo ya dhambi. Ndiyo maana ya redemption au redeeming. Lakini ya kwanza imetoa tiba ili tusiendelee kutenda dhambi tena, tukamsulubishe tena au tukarudi kwenye hiyo hali ya kwanza. Hizo ni kafara zote ngapi hizo? Mbili, ambazo haziwezi zikatenganishwa. Kwa hivyo kiini cha wokovu ni zawadi kuu ambayo ilitolewa na ambayo kwa kweli haijaweza kudhaminiwa na wengi, na ambayo kwa kweli wengi pamoja na wale wanaofundisha, wale ni walimu, wawe ni viongozi, hata baadhi, asilimia kubwa ya wana matengenezo hawajatambua hili. Wanashikilia tu kafara moja, wanapinga kwamba hakuna kafara mbili, hata baada ya kwamba yamefunuliwa. Na kukaribisha tena katika sehemu ya pili tutakapoendelea kujifundisha hili somo, zawadi kuu na kiini cha uokovu. Basi tuweze kumaliza kwa njia ya ombi, na Mungu akubariki. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi tukafika tamati. Mambo haya wewe mwenyewe ndiwe utakayeweza kuyapeleka moja kwa moja ndani ya mioyo ya wale ambao wanatafuta kujua ukweli. Ila shetani hapendi ukweli huu ujulikane, kwa sababu ni ukweli wa ajabu wa kile ambacho mbingu imekifanya. Mapenzi yako yatimizwe. Mbariki mtazamaji na mfuatiliaji anapoendelea kujifunza mambo haya, yakatusaidia wote kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwako kwa mara ya pili. Tutakasike na tukome kutenda dhambi, tufikie ukamilifu kwa mujibu wa Mathayo 5:48. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.